Naam, mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline sana huko mitandaoni. Nadhani utakuwa umekutana nayo, lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kukupa full detail kuhusiana na vitu vya ndani kabisa na mashabiki jinsi walivyo react kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Mwijaku kwa mkewe ambaye anafahamika kwa jina la Alice the Cute, mwanadada ambaye Mwijaku mwenyewe anajivunia sana kuwa naye na anadai kwamba ndiyo chanzo cha mafanikio yake, kwa sababu mwanamke huyu ndiye mtu ambaye anayemsupport, anayemuinspire, kummotivate na kuhakikisha kwamba Mwijaku anakuwa katika nafasi ambayo yuko nayo sasa hivi. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba baada ya mambo mengi sana kutokea ni kwamba Mwijaku bwana amekuja kumnunulia zawadi mke wake, na hii ni zawadi ya gari mpya kabisa. Sasa wakati amenunua gari hiyo bwana, hii gari ya mke wa Mwijaku imezua mjadala mkubwa sana huko mitandaoni. Watu wamekuwa wakizungumza maneno tofauti tofauti kuhusiana na gari hiyo mpya kabisa ambayo Mwijaku amenunulia mkewe, ambayo ni aina ya Mazda. Gari fulani hivi ambazo sasa hivi zimekuwa zinapendwa sana na wadada hapa mjini, na hiyo ndio moja kati ya gari ambazo Mwijaku ameamua kumnunulia mkewe kama zawadi au shukrani kwa jinsi ambavyo kwa yote ambayo amemfanyia mpaka leo hii wakiwa wako pamoja. So moja kati ya kuna page kadhaa zimeripoti kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku amekifanya. Nitakusomea hapa baadhi ya page the way zilivyoripoti, lakini pia vile vile nitakusomea ujumbe mrefu ambao ameuandika Mwijaku, na pia tutaangalia maoni ya wadau wanazengwe huko mitandaoni wamezungumzaje kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku amekuwa akikifanya kwa ambacho amekifanya kwa mkewe siku ya juzi, kama sijakosea, kama sio juzi ni jana by the way. Yeah. So hiki ndo tulichokutana nacho mitandaoni. Kuna page hapa ameandika kwamba pesa za Mwijaku anahifadhi mkewe. Je, wewe unaweza? Tunafahamu kabisa kwamba wanaume wengi sana hawawezi wakawapa wake zao kuwatunzia fedha, kwa sababu imekuwa kidogo sio kitu cha kawaida, na tunajua kwamba wanawake wako ni watu ambao wanajifikiriaga wao wenyewe. Unaelewa? Na pia vile vile mwanamke bwana kufanya maamuzi ya ghafla ya ajabu haichelewi. Mara nyingi huwaga watu wamekariri hivyo, lakini kwa upande wa Mwijaku yeye na mkewe imekuwa tofauti kidogo. Ambapo hapa kuna page hapa amekuja ameripoti kiundani zaidi kuhusiana na swala hilo. Ameandika kwamba huenda ikawa ndio mara yako ya kwanza kabisa kulijua hili kwamba pesa zote zinazopatikana na ufanyaji kazi wa Mwijaku zinahifadhiwa na mke wake, na hili amelithibitisha leo hii ikiwa ni mara tu baada ya kumzawadia gari yenye thamani ya milioni 50. Mke wa Mwijaku anasema kwamba yeye anatumika kuhifadhi pesa za mumewe ili kujua kama atanunulia gari kutoka, ila hakujua kama atamnunulia gari kutokana na kwamba uchukuaji wake wa pesa huwa haufuatilii sana anaenda kufanyia nini. Mbali na hilo pia vile vile amemshukuru sana maana gari watatumia wote. Asilimia ya wanaume wengi sana huwa ni ngumu sana kuwaachia pesa wake zao wakiamini kuwa watakuja kutelekezwa na kufilisiwa vibaya mno na pengine kubaki pangu pakavu tia mchuzi. Kwa upande wako unaweza ukampatia pesa zako mke wako akuhifadhie. Kwa upande wa mwanamke pia upo tayari kupokea pesa za mume wako zote uzihifadhi? Drop comment hapo. Na wadau hapa bwana amekuja ameweka comment nyingi tu. Kuna mtu amesema kwamba hata mimi pia mke wangu, haya bwana. Na huyu hapa amesema kwamba hata mimi pia mke anakamata pesa zangu zote. Kwa mtu amesema bwana, mpenzi wangu hajui nafanya kazi gani, huwa anaona tu naenda narudi, iweje niwe nampa pesa? Kuna mtu ameandika hivyo. So of course hiki ni kitu cha kawaida kabisa, watu wengi sana hawajui wapenzi wao wanafanya nini, wanajishughulisha na nini. Lakini pia vile vile ni kwamba Mwijaku baada ya kumpatia mkewe gari akaandika hapa kwamba pokea kidogo nilichojaliwa. Ameandika hivyo afu akasema kwamba nimerudisha kwako mke wangu. Alafu akamtagi pale mkewe akaandika pale CX-5 ya mwaka 2016 milioni 50 zawadi yako. Alice ambaye ndo mke wa Mwijaku naye pia amekuja ame comment hapa makopa kopa kwa mumewe baada ya kumtumia ya kumposti na kumpatia zawadi hiyo ya gari. Lakini ukiachana na hilo, ujumbe sasa wa Mwijaku umeandikwa hivi kwenda kwa vijana. Ameandika kwamba vijana wenzangu, maisha ya sasa pesa ndiyo kila kitu. Ndoa inahitaji pesa, elimu inahitaji pesa, ndugu wanahitaji pesa na marafiki pia wanahitaji, urafiki unahitaji pesa. Ili uheshimiwe unahitaji kuwa na pesa. Mwijaku ameanza hivyo. Akaendelea kusema kwamba vijana tunatakiwa kuacha kubeti.
Bwana Mwijaku bwana ameibua controversy. Controversy yenyewe imekuja kuibuka hapa. Kama ulikuwa hujaelewa ni kwamba situation nzima ilikuwa very positive. Lakini sasa hapa Mwijaku anajifunga, anaenda mbele anarudi nyuma, anaenda mbele anarudi nyuma, kwa sababu jana alimsupport sana HARMONIZE kwa kufungua kampuni ya kubeti na akawashawishi vijana wa beti kupitia kampuni ya HARMONIZE ambayo inaitwa Bukua Milioni. Umeona? Sasa leo Mwijaku baada ya kununua gari na kumkabidhi mkewe ameweka ujumbe kwamba vijana waache kubeti. Kwa sasa amemkiuka HARMONIZE kwa namna moja au nyingine, kwa sababu amekiuka vile vile kauli ambayo yeye mwenyewe aliiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kupromoti kampuni mpya kabisa ambayo HARMONIZE alikuwa ameifungua inaitwa Bukua Mamilioni. So hapa ameandika kwamba vijana unatakiwa kuacha kubeti. Tunatakiwa kutafuta pesa, kuitunza pesa, kuiheshimu pesa ili tumiliki pesa, kuwa na heshima kwenye ndoa, familia na jamii sababu ya pesa. Wanawake, kwa mwanamke ambaye anatakiwa kusoma alama za nyakati, ndiyo maana mwanamke mwerevu anatumia mwili wake, akili yake na kinywa chake, sababu anajua kabisa mwanaume makini wanachagua wanawake bora na warembo. Ndiyo maana siku hizi wanawake wanapenda sana wanaume wenye pesa na ndo hao wenye future nzuri. Vijana wa kiume tuache kujifunika na kauli za wanawake wa siku hizi kwamba wanapenda pesa. Mbona wewe pia unabeti ili upate pesa? Ukiona pesa kila siku status zako zinakuwa ukiwa huna pesa, ukikosa pesa status zako kila siku zinakuwa I'm single, sababu huna pesa, hupati mwanamke. Maisha yana furaha sana pale mwanaume unapoendesha gari lenye utukufu kama CX 5 Range Rover Sport, sababu hata wanaume wenzio wenye Vitz na Toyota Alteza. Bwana, mbona hatutaja tena watu wenye Haya bwana, ametupa dongo kidogo kwamba hata wanaume wenzio wenye Vitz na Toyota Alteza wanakuwa wana kutizama kwa jicho la pongezi, ijapokuwa hawawezi kunena, ila mapigo yao tu ya moyo yanaonyesha kabisa wanakupongeza. Ukiona mtu anakuambia kwamba beti upate pesa, jua ni shetani. Mambo hayo. Mwijaku amelopoka tena huku kwenye caption yake kwamba ukiona mtu anakuambia beti upate pesa, jua ni shetani. Kumbuka HARMONIZE ana kampuni ya kubeti na juzi alikuwa anamsupport na akawasi vijana wa beti kupitia kampuni ile ya HARMONIZE. Sasa huku tena kwenye caption ambayo alikuwa anamsifia mkewe kwa kumpa gari, ameandika kwamba ukiona mtu anakuambia kwamba ubeti upate pesa, jua ni shetani, kwenye kivuli cha binadamu. Pesa haipo kwenye kubeti, tafuta pesa na kutumia pesa, uitunze, utunze mshahara na wekeza pesa ili tulinde heshima ya pesa. Ukiona upo kwenye mahusiano na mwanamke miezi 6 na hautumii kinga na haujawahi sikia kauli baby sizioni siku zangu, jua huna pesa kweli. Ukweli mchungu ila ndio huu. Kuna idadi kubwa sana ya wanaume waliosingle kuliko wanawake, na pia vile vile kuna idadi kubwa sana ya wanaume wenye pesa wenye wanawake wengi sababu ya pesa. Ni mwezi wa 7 mwanzoni huu, achana kabisa na achana na anasa, acha starehe, tafuta pesa kijana. When money speaks the truth remains silent. Akamtagi pale Iris the Cute ambaye ndo mkewe. Sasa in short ni kwamba Mwijaku bwana amemtupia madongo humu HARMONIZE kuhusiana na kampuni yake ya kubeti, kwa sababu huu ujumbe unapingana vikali na kusema vibaya watu wanaobeti, na ukizingatia kwamba upande wa pili HARMONIZE amefungua kampuni ya kubeti na yeye Mwijaku tena akabadilika akaanza kusapoti kubeti. Kwa hiyo Mwijaku anaenda mbele anarudi nyuma. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.